Watazamaji wa Ash Africa Cup, nawaletea filamu moja kali sana hii ya Kiindonesia inaitwa Ninafahamu Utakufa Lini. Unaona bwana, yaani hii inazungumzia mtu ambaye anaangalia mtu na anajua huyu anakufa lini, anapewa viashiria na anafahamu huyu wakati wake umefika na anaondoka. Unaona bwana, sasa tupo tunaona hapo hospitalini kuna mtu kalazwa, hali yake ni mbaya. Huyu binti ana hali mbaya, tuseme yuko ICU. Unaona, anapambania roho yake, ina maana yuko kwenye hatua za mwisho. Mashine zinaanza kuonyesha dalili mbaya zile za kuonyesha upumuaji. Kweli yule binti anakata moto, madaktari wanakimbia kuangalia, wanaona hali ni mbaya, wanaanza kumstua, kurudisha moyo kwenye uhai, inashindikana. Ina maana binti amekata, amefariki. Sasa kuna madada huku wako wanashangilia, wanasherekea happy birthday to you, happy birthday to you. Unaona, mara taa zinaanza kuzima zinawaka, zinazima zinawaka. Wanaanza kukimbizana, wewe ni huku nimeona shetani huku, nilikuwa napokea simu nikaangalia shetani jamani, halafu nimeona kama mtu kama Siena. Huyo ndo Siena ambaye alionekana kula na hali mbaya amefariki. Sasa wanakuja kuangalia, ngoja tuangalie. Kuangalia wanamkuta Siena uso kwa uso. He, wewe Siena tuliambiwa umekufa, mbona sasa amerudi tena? Anakuja anaambia jamani, tumemuona Siena, Siena eti kafa, alafu tena amerudi. Huyo sasa alikufa huyo. Siena yuko live. Anaonekana. Anaambia jamani, mimi ndiyo nilikufa lakini nimerudi tena. Nda anaanza kuwapa story jinsi ilivyokuwa. Anasema mimi baada ya kufariki nilichukuliwa maiti yangu ikawa inapelekwa mochwari, mara mkono ukadondoka. Madaktari wanaona hoya, mbona huyu kaganda kama kashikwa na smaku hivi? Akasema wewe kweli hiyo unayosema ni kweli wewe au unatuongopea? Akasema ni kweli, ni kweli ndivyo ilivyokuwa. Mara huyu aliyekuwa anapeleka maiti mochwari akashika mkono kurudisha kama ulivyokuwa, mimi nikamng'ang'ania mkono. Akasuka. Mara nikanyanyuka nikainuka. Oh, naambiwa madaktari wakataka kujikojolea pale, wakaogopa, wanalia, jamani maiti imenyanyuka. Unaambiwa wakakimbia. Mimi walivyokimbia nikanyanyuka, ikabidi nirudi zangu. Kwa hiyo ndugu zanguni, mimi niko hai. Neni akasema ya kweli hayo? Akasema ndiyo. Na huyu bonge naye akasema bwana, sasa hapa hatujali cha wewe ulikufa ukafufuka, tunakuwa kitu kimoja, tunashirikiana na tunaendelea na maisha, tunaahidi tutakuwa pamoja. Wanakumbatiana, wanashangilia kuwa kitu kimoja. Sasa tunamuona Brahma, mtoto wa kishua ndo anafika shuleni. Huyu kwao zilikuwepo bwana na pesa ile mbaya. Alafu tunamuona demu wake Denisa naye anaingia shuleni. Huyu alikuwa ni mtu na mtu wake. Sasa Brahma baadaye alikuja akampiga chini. Sasa akawa ana mvizia huyu demu huyu aliyefufuka huyu. Akawa anaongea ongea naye pale, wanapiga story, akasema bwana nahitaji kuongea na wewe. Mara huyu unajua ile kidemdem. Sasa Denisa akaona hiyo issue, akakasirika, akasema huyu ngoja mimi nitamfuatilia huyu. Sasa tunamuona Siena anaenda zake wapi? Maliwatoni. Mara nasikia sauti huku inalia, inalalamika, inalalamika sana. Sasa Siena huyu anayelalamika ni nani? Anachungulia. Kwani kuna kitu gani humu ndani? Au ukala makongoro na nini na miogo inamsumbua sumbua kupata haja. Mara akaona binti anatoka mle, anafunga mlango kwa nguvu. Sasa akaamua Siena kufungua kuangalia msumari kuna nini. Mara akamuona shetani yule yule. Akastuka. Ikabidi arudi pale kwenye paredi walivyokuwa pale. Anaendelea, lakini anawaza kwamba kile kitu alichokiona kile basi kuna mtu atafariki. Na kweli bwana, kuna binti yuko kule juu. Unaona yule yule aliyemuona chooni. Binti bwana anajiachia kutoka juu, anaanguka chini ti. Ikabidi watoto wastuke wote ambao walikuwa wanasoma pale, wanafunzi wakaenda kukimbilia kumwangalia. Sasa Siena anaenda kumchunguza vizuri ya binti, ni yule yule aliyemuona chooni. Kwa hiyo na yeye kakiona kifo chake. Sasa wako darasani pale, anasema mimi yule binti nilimuona. Huyu naye anamuuliza, wewe huyu Flo, wewe hasa mbona unaona hivi vifo, kwani inakuwaje? Inakuwaje Siena? Alafu hii itaisha lini ni tatizo? Siena anajitenga, anaenda nakaa pembeni kimya. Sasa anakuja kama kawaida huyo naye Denisa akamwambia, wewe nimeona unatembea na bwanangu, lakini nitakukomesha. Siena yeye anakuwa ana shida na mambo, yeye anawaza vitu vyake. Mara anaingia Brahma. Brahma anambia, wewe mbona umekaa hapa peke yako? Bwana sikiliza, nataka jioni Twende tukaangalie sinema. Swala la kuangalia sinema eh. Akasema kwa kweli sina muda na siwezi kwenda kuangalia sinema na wewe. Au wakawa wanamchungulia mabonge. Hey, jamani ona naongea naye handsome jamani. Mara Brahma anageuka anawaona. Mara huyo Siena akaondoka zake akaenda kuungana na marafiki zake. Akasema vipi umemkubalia? Akasema ah, mimi sijamkubalia bwana. We vipi? Sasa Afro bwana anatoka ndani, anaona taa inazima, inawaka, inazima, inawaka, anashangaa. Hii kuna kitu gani? Au ndo yule shetani? Mara anaona panzia inacheza. Flo anaanza kuangalia, anaanza kulia, jamani jamani, mimi namuona shetani. Anaanza kugonga mlango, wakati mlango aliingia mwenyewe na akaufunga mwenyewe. Sasa anaanza kugonga, nifungulieni. Sasa kufungulie nani wakati mlango umefunga mwenyewe? Mara anageuka, anaangalia yule shetani, jamani, mara kamtokea huku. Kuangalia wewe, vipi wewe nani? Kumbe bwana ni rafiki yake alikuwa anamtania. Unaona bwana, sasa unaingiza na utani. Haya bwana, tunatoka hapo. Siena sasa yuko pale ndani mwenyewe anajisomea, mara mlango unafungwa. Ulikuwa mlango umefunguliwa ujue, mara mlango unajifunga, mara unafunguka. Siena akaenda akachungulia, mlango ulifungwa alafu ukafunguka. Anachungulia kuna nini huko ndani, aone kitu. Mara kwenye panzia anaona kama kuna shetani fulani hivi, akaanza kuchunguza taratibu, mara anamuona shetani, mara anajitokeza kwenye kioo, mara anapotea. Akachungulia mara shetani akajitokeza kwenye kioo akaanguka chini. Sasa walikuwa washalala tayari wakina Flo, akaanza kumwambia hey, vipi tena bwana, kuna nini? Akasema bwana, mimi nimeona shetani, kuna shetani kaingia humu ndani. Shetani kaingia humu ndani. Ikabidi sasa waamke wote waanze kuchunguza, na wanaanza kutoka hadi nje, wakaanza kuchungulia. Sasa kwa mbali wanamuona afande anayelinda pale anatembea. Sasa wakiangalia wanaona afande, lakini afande hivi nyuma yake kuna shetani. Siena anaona ila wengine hawaoni. Mara afande akakaa kwenye ofisi yake, mara akaja pale mke wake akawa anaongea naye, lakini pembeni kuna shetani, ila shetani anamuona Siena peke yake, au wengine hawamuoni. Unaona, Siena akasema bwana, mimi namuona yule. Haya bwana, siku ikapita, wakawa wako shuleni, mara sasa zikawa zinapitishwa rambirambi kwenye boksi. Unaona, akachukua rambirambi kwa marafiki zake Siena, akakutana na Siena. Siena, vipi wewe na wewe rambirambi unatoa? Wewe akasema vipi? Akasema yule afande amefariki. Siena ndo akaanza sasa kuwa na wasiwasi na akaanza kulia kwamba kila ninayemuona mimi anakuwa anakufa ghafla. Sasa wakawa pale, ikabidi huyu Flo akaulizia, unaona, kwenye Google kwamba mtu anayeona vifo vya watu inakuwaje. Akasema mtu anayeona vifo vya watu ni mtu ambaye amekufa alafu kafufuka. Kwa hiyo ikaonekana kwamba ni Siena ambaye alikufa na akafufuka. Siena wakati yuko darasani pale anawaza, anaangalia kwa mwalimu pembeni, anamuona shetani yule, akasema oho, mara peni imedondoka chini. Siena anainama kuokota ile peni, mara anagusa miguu ya shetani ya baridi. Siena anastuka, kustuka, anaona oya, nimemuona shetani. Anamwangalia sasa. Huyu mwalimu anauliza, he, vipi? Huyu fulani anauliza, nimeona shetani. He? Mwalimu akasema, wewe tunauliza maswali unasema mambo ya shetani. Mtoka nje. Akamfukuza, akatoka nje. Lakini kweli huyu Siena ndiye aliyemwambia mambo ya shetani. Kwa hiyo alipoulizwa swali naye akajibu shetani, akabidi atolewe nje. Sasa huku tunamuona Brahma anaongea na rafiki yake, wamepanga wataenda disco, pia kutakuwa kuna mashindano ya pikipiki. Unaona, akampa kadi rafiki yake ex, sasa ex wake huyo, unaona, ndo akampa kadi. Akaja na kwa hawa kina Siena nao bwana, na huyu bonge. Unaona, naye wakati wanapiga piga story wanazungumza mambo hayo hayo ya kuona kifo. Siena anakuwa hana raha, yani maisha haya mpaka lini, analalamika kweli yani kuhusu maisha haya, unaona. Mara anaingia Brahma anasema, jamani, nimewaleteeni kadi, nitakuwa na mashindano ya pikipiki, pia kutakuwa kuna disco na tafrija. Unaona bwana, akasema basi tutakuja, wakampa support bwana, siku ikifika tutakuja. Na Brahma akasema nitakuja kuwachukueni mimi, nitaleta usafiri wangu maalum wa kuja kuwachukua. Sasa mabinti pale wakawa wanagombania kadi, unaona bwana, sasa ndo wanaelekea kwenye disco na mashindano ya pikipiki ya Brahma. Je, hapo atabaki mtu? Ni nani atakufa? Siena atampointi nani tena? Bwana, tukutane kwa ile namba 2 inayokuja kama kawaida. Nawapenda sana, msahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare pia.